Lipewe heshima. Tuko tunasema jina la Yesu lipewe heshima. Niko nasema Mungu wa madhabahu apewe heshima. Mungu ambaye amenifanya tena mie na wewe tukue hai mpaka saa hii. Mungu ambaye amekulinda na amekulindia, amekuchunga na amechunga watoto yako, amechunga watoto yako na amechunga kila wa nyumba yako. Mungu ni mwema. Basi tuko na moyo wa shukurani kwa ajili ya hii neema ambayo Mungu ametupatia. Mtoto wa Roche, usipoteze neema. Mungu ni wa bien. Tunaenda kusimama tusome neno la Mungu. Tutasoma kitabu ya Warumi, Waroma sura 8 14 mpaka 16. Kisha mwingine atatusomea Yohana 14 26 mpaka 28. Kisha mwingine atasoma ile ile Yohana 14 15 na 19.
Warumi sura 8
Okay, 14 16.
14 hadi 16 yake. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Bwana linasema hivi:
Neno la Bwana linasema hivi:
kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho,
kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho, Roho wa Mungu,
na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
bale njo batoto ya Mungu. Kusema kukuwa mtoto wa Mungu inabidi kwanza uongozwe na Roho. Kama upatie Roho nafasi mu maisha yako, elewa ya kwamba Mungu hakujue. Ndio maana sina boga kukuambia tutafute kwanza kujazwa na Roho, kwa kuwa wale wanaoongozwa na Roho njo batoto ya Mungu. Ni kusema kama Roho wa Mungu hauyaipatia nafasi maisha yako pa Mungu, twende.
Kwa kuwa
Kwa kuwa
ndio
hamkupokea
tena roho wa utumwa
hatukupokea roho ya utumwa Ile roho ya utumwa inapatia mtu hofu, inakupatia mashaka ya kutumikia Mungu.
iletayo hofu,
Roho ya utumwa inakupatia oga, inakufanya ujijui au ujitambue.
Bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
Bali tumepata neema, tumepokea roho, na hii roho imetufanya watoto,
ambayo kwa hiyo twalia
ambayo kwa hiyo twalia
Aba, yaani Baba.
Aba yaani Baba.
16 na pale tunakwenda kumalizia.
16 na pale tunamalizia.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu,
Roho yule Roho mwenye iko ndani yetu iko anashuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa si tu watoto wa Mungu,
ya kuwa sie tuko watoto ba Mungu.
wa Mungu.
Tuikale ya Roho iko anakufanya ujue kama uko mtoto wa Mungu.
Ni neno la Bwana.
Okay, twende Yohana
Yohana 26 10.
14 26 28.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Baba atamleta kwa jina langu,
atawafundisha yote
atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Na huyu Roho atawafundisha bila venye niliwaambia.
Amani nawaachieni,
Amani na waachieni,
amani yangu nawapa,
amani yangu mie Mungu nawapatia,
niwapavyo mimi
jinsi mie nawapatia,
sivyo kama ulimwengu utoavyo.
haiko sawa jinsi ulimwengu nawapatiaka.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu,
wala msiwe na woga.
wala msiwe na woga.
18.
28.
Mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia,
Mulisikia jinsi nilikuwa nawaambia,
naenda zangu,
naenda zangu, tena ndakuya tena kwenu.
tena naja kwenu. Kama mngalinipenda,
Kama mungalinipenda, mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana
mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Amen.
Baba ni mkuu kuliko mimi. Soma ile 15 19, ile ile Yohana 15 19.
15 19. Tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Kama mngekuwa wa ulimwengu,
Kama mungekuwa wa ulimwengu,
ulimwengu ungewapenda walio wake.
ulimwengu ungeliwapenda juu mko wake.
Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
Lakini kwa kuwa nyie hamko wa ulimwengu, hamuishi vya ulimwengu, hamtembee ulimwengu, biko vigumu ulimwengu iwapende.
lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
Kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
bali mimi naliwachagua katika ulimwengu.
lakini niliwachagua tu. Nataka niseme na kanisa, tuko mdunia lakini hatuko wa dunia. Tumepata neema, Mungu ametukirie, ametuchagua. Gisi wa mama wanajua chagua maharagi, sawa, ya kuoza wanaitia kando, ya mzuri wanaitia kando, na ukichanga ya kuoza na ya mzuri, sa unatia mumai, mai inafanya nini? Inaichagula ya kuoza inapanda. Sasa nataka sema hivi, piko neno politike na piko neno imani, vitu mbili havitembee na vichangamani. Mungu atusaidie sana. Kama ni Mungu tubakie mu Mungu, na kama ni dunia tubakie mu dunia. Ni kusema kama kanisa na dunia haviwezi changana na havitafananaka. Ndio maana badunia bajibakilie mu dunia na ba Mungu waende kwa Mungu. Twende.
Bali mimi naliwachagua katika ulimwengu.
Yesu ametukiria, ametuchagua mulimwengu.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo
ulimwengu huwachukia. Amen.
ulimwengu haitatupenda. Kama ungali unapendwa na dunia, maanake ungali wa dunia. Ukifanya mapenzi ya dunia, dunia itakupenda. Ukisimama kuamakia vya mubaya, hawawezi kukupenda, batakufanya adui. Lakini jipatie moyo, mimi napenda Yesu. Aseme kama mie mti ya mubichi bamenifanya hivi, bitakuwa je kwenu enyi miti mikavu? Vigumu dunia itupende, dunia itatupenda. Tuko mdunia lakini hatuko wa dunia. Tunaishi mdunia lakini hatufanane dunia. Mimi napenda kitabu ya Yohana, barua ya kwanza ya Yohana iko anaandikia kanisa, aseme msipende dunia wala kila kenye kiko mdunia. Mtu akipenda dunia mpendi Mungu. Ni kusema kama umeamua kwenda kwa Mungu uende tu kwa Mungu, na kama mgulu mwa ingali kwa Mungu na ingine ingali kwa shetani, hakuna kwenye huko tu. Biblia inasema tangaza msimamo mkitabu ya Yohana. Bavuguvugu habana nafasi mu bya Mungu. Tangaza msimamo tukuone kama uko moto au kama uko baridi. Mungu atakutapika. Mungu atusaidie sana. Tutajifunza kidogo juu ya habari za roho. Roho hapa Yohana sura 14 na hii mstari wa kwanza, Yesu anaambia wanafunzi, msifadhaike, muamini Mungu na muniamini. Nyumbani kwa Baba makao, na kama ingelikuwa vile singiwaambia, lakini mimi naenda niwaandalie, kisha tena ndarudia niwakamate. Kisha nasema kwenye mimi ndakuwa na njoo kwenye na nyie mtakuwa. Lakini Biblia iko inasema juu ya roho, aseme sitawaacha mayatima, ijapokuwa mimi naenda, lakini sitawaacha mayatima. Na hii ndio ahadi ya kwanza ya Yesu na kanisa. Hata nabii Yoeli alipata neema akaitabiri, akasema katika siku za mwisho Mungu atamwanga roho juu ya kila mwenye mwili. Vijana watatabiri, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Sasa hii ahadi ya kwanza ya Yesu na kanisa ikaenda kutimilika. Biblia inasema mtu mwenyewe ana roho haiko mtu. Au niseme hivi, uko Mkristo na ulotaki. Bamingi walotaki hawatanielewa. Uko Mkristo na ulotaki, uko saa mtu mwenyewe hana macho. Sawa? Uko saa mtu mwenyewe hana macho, maana uko kipofu wa kiroho. Sa Mungu akuonee huruma, Akufungule macho, si ni vile? Sasa Biblia inasema Roho atatuongoza mkweli yote. Roho ni kusema kama tunapata Roho, Roho atatuongoza. Ndio maana Biblia inasema seme Roho iko anatuombea kwa Mungu Aba, yaani Baba. Na ingine Kiswahili inasema hatujue omba, lakini piko yule ambaye iko anatuombea, piko yule ambaye iko anafanya maombi yetu ifike, na iko mwingine lakini ni Roho. Ndio maana Yesu anasema sitawaacha mayatima, ndawatumia msaidizi, naye atawaongoza katika kweli yote. Ni kusema kama kuna kweli ingine yenyewe ilikuwa inafichwa, kuna kweli ingine yenyewe Yesu alitia kando. Ndio maana aliambia wanafunzi aseme mwende Yerusalema, na sasa mtafika pale mujifungie. Biblia inasema baada ya siku 10 Roho akashuka. Nataka niseme na kanisa hivi, Yesu alikufa, kisha siku 40 alitembea mdunia, akajidhihirisha kwa wanafunzi, akaonekana na wanafunzi. Na hii siku 40 ikapita, akanyakuliwa mtukufu. Baada ya siku 10 Yesu akajidhihirisha mroho, anasema sitawaacha mayatima, ndakuwa pamoja na nyie mpaka mwisho wa dunia. Baada ya siku 10 mwili kavala tena roho akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashuka pale Yerusalema, watu wakashangala. Biblia inasema Petro akasimama akasema, hapana, hatuko walevi hivi mnawaza, lakini roho ya ule mwenyewe mlisulubisha njoo ametushukia. Nikataka kusema kama ongozwe na roho mbingu auende, kama ongozwe na roho aujulikane, kama ongozwe na roho hauko mtoto wa Mungu, kama ongozwe na roho Yesu akikuya wewe uende. Mwenye atafanya wewe uende ni roho. Kama una roho uende. Acha nikwambie, roho iko mfano wa asmaku. Asmaku kitia hata mubuchafu, kama chuma iko nafanyaka nini? Inapanda yulu, sawa. Kamata mfano wa watoto beba na logota mabende. Kamba anaifunga kwa kinini? Kiasmaku. Sana kokota chuma inafanya nini? Inapanda. Na ndio mfano wa roho. Hata ufanye miaka 20 mkanisa, kama ujazwe roho, saa Yesu atakuya wewe uende. Juu roho ndio itafanya nini? Ndio itaenda. Ndio maana nakutakia upende sana ujazwe na roho, nakutakia upende sana utafutwe kuongozwa na roho. Hii kitabu ya Warumi hapa kwenye wanatusomea, Biblia inasema wanaoongozwa na roho na njoo watoto ya Mungu. Sasa kenye kinafanya kanisa ya magharibi ikwame, na ule mama mjumbe aliigusia, tuliogopa ambia watu kweli. Ule mama mjumbe aliigusia sheti magharibi, akasema kanisa ilishindwa kusema kweli. Pale kwenye tulishindwa sema kweli, na pale ndio kwenye roho alituachia. Sasa tunaanza tembea na dogma. Mnajua dogma. Mungu atusaidie sana. Tunaanza tembea na sheria za kanisa, sheria za community. Tunatia mapenzi ya Mungu pembeni. Sasa ili nafanya roho atuache. Sasa watoto ya Mungu tutafute roho. Tukipata roho maisha yetu itapona. Juu Biblia inasema wanaongoza watoto ya Mungu. Nikataka kusema kama wewe hauna roho, mhesabu ya watoto ya Mungu hauko. Oro kitu ya kwanza enye tunapaswa fanya sawa kanisa, sawa watumishi juu ya kanisa, ni juu kanisa ijazwe roho. Na kujazwa roho ni mapenzi ya wewe peke. Ukipenda kuwa mzima na kuwa mzima, ukipenda jazwa unajazwa, ukipenda ishi roho unaishi roho. Juu Biblia inasema wanaoongozwa na roho na njoo wana wa Mungu.
Akatutosha mulimwengu, lakini tungali mudunia. Ni kusema kama tuko mudunia, tumetengwa na dunia. Shaba ya Mungu kwangu mimi na wewe, tuishi mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio shaba ya Mungu, tukue maisha ndio mwa hii dunia. Mie na wewe tukue mfano mwa hii dunia. Mie na wewe tukue mfano. Kila mtu atakuwa anatuona anasema, na mie ningelipenda nikuwe saa fulani. Njoo ilikuwa mapenzi ya Mungu. Sasa Yesu kwa anasema kama dunia itawapenda, dunia inajua nini? Dunia itatupenda. Dunia itatupenda tu tunaishi kweli. Sasa kweli itakusukuma useme kweli. Sasa inakufanya kukua adui, lakini acha nikwambie, heri dunia mzima ikukatale kama unajua kama inakukatala mkweli. Heri dunia ikupige majiwe, lakini uhakikisha napigwa majiwe juu ya kweli. Mungu atusaidie sana. Roho ambaye anakaa ndani yetu atatuongoza mkweli, atatufanya tuishi kweli, na ile ndio nguvu ya kanisa. Hakuna kanisa bila Roho, hakuna Mkristo bila Roho, na hakuna mtumishi bila Roho. Chama na watoto ya Roche, tutafute sana kujazwa Roho. Tukijazwa na Roho atatufundisha kweli. Tukijazwa na Roho, huyu Roho atatufanya tuonekane kama tuko mapenzi yake. Roho piko matunda kenda ya Roho. Kujazwa na Roho haiko tuanze kutatarika rita kenda kisi mnajuaka ya kiporo. Hapana, kujazwa na Roho, tunda kenda za Roho zitaonekana. Piko utu wema, piko usafi wa moyo, utashuhudiwa mema na kila mtu. Juu tunda kenda zote za Roho zitafanya nini? Zitaonekana. Tunda kenda za Roho Mtakatifu. Evangeliste, nipatie tunda ya kwanza. Cedric, ziko kenda, nipatie moya. Oui, upendo. Papa Pome, nyingine utu wema. Christian, kiasi. Daniel, twende. Daniel anakuwa Papa Pole, twende. Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Mtu wa kiasi anajua kujizuia. Ukikosa kiasi mu maisha yako hautakuwa unajizuia. Nipatie na we moyo. We Mungu atusaidie sana. Mtu mwaminifu ni mtu mwenye anatoshekaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwaminifu ni mtu mwenye anatosheka. Ukiona mtu hatosheki mu maisha yake, na ule mtu haiko mwaminifu. Ndio maana kanisa tujikaze tukue waaminifu. Upole inahitajika, utu wema. Mtu akutendee mabaya umtendee tu mema. Hey. Damu mbeni utanitajia hizo na we. Mtenda mwekutimi. Mungu atusaidie sana. Ekutimi na kwa nguvu. Daniel ningeambiwa mwekutimi wapo, angesema vile vyote. Mungu atusaidie sana. Sasa hii matunda kenda inapashwa onekana. Njoo habari ya kujazwa na Roho. Ni kusema kama kila mti wanaijuaka kunini? Mimi nauliza, mti ya mzuri wanaijua kunini? Kumatunda. Na Roho iko na matunda kenda. Kama umejawa na Roho, hii matunda kenda itaonekana muwe. Mungu atusaidie sana. Sasa benye wanajawa na Roho na njoo wanaongozwa na Roho, na wale njoo watoto ya Mungu. Mtu mwenye anajazwa Roho anapaswa kuwa na susi na mwingine. Mtu mwenye anajazwa Roho anapaswa kuwa na huruma na mwingine. Mtu mwenye anajazwa Roho anapaswa penda mwenzake sawa nafsi yake. Mtu mwenye anajazwa Roho hawezi takia mwingine mabaya. Mtu mwenye anajazwa Roho ni mtu mwenye anakuwa na susi, shida ya mwingine inamubeba muda. Mungu atusaidie sana. Tumekosa kitu kikubwa mu maisha ya Tubidi tujazwe Roho. Ule mjumbe akasema tulifukuza roho, sie kanisa batumishi ya magharibi tulifukuza roho mu makanisa zetu, zinatupata tunawaza kujaza watu cho kanisa kuendelee. Na mimi nakwambia hasha, kukuwa na 5000 mukanisa hayaonesha kama njo kanisa inaendelea. Hapana, nguvu ya kanisa kama watu wanajazwa Roho, watu wanaishi mapenzi ya Mungu, watu wanatembea sawa na neno ya Mungu, ile njo kanisa. Nguvu ya kanisa ni upendo. Tutafute upendo. Aseme hawa nimewachagua mdunia, ijapokuwa mimi nabacha mdunia, lakini mimi najua kama dunia itawapenda, dunia itatuita bayuma, juu hatufanane dunia. Sie tumetengwa na dunia. Lengo ya kutengwa na dunia ni juu tuishi mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu kwetu kanisa ni nini? Daniel, mapenzi ya Mungu kwetu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel asema pastor alinilota. Mungu atusaidie sana. Tuishi mapenzi ya Mungu. Tuishi mapenzi ya Mungu. Nikataka kusema tena hivi. Baba alisema tuseme na watoto ya Roshi, Mungu anatutaka kwa maisha ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye amejawa na roho ya Mungu anapenda sana kuishi maisha ya utakaso, maisha ya utakaso, kujitenga na mabaya. Batoto ya Roshi tujitenge na mabaya, tuishi mema. Tuache mabaya, tuishi mema. Tuko msafari, safari 2025 ni safari yenye tuko amo, na kama Mungu asimame kuvuka itakuwa nguvu. Nikakwambia kenye kitatufanya tuvuke ni kama tunaishi mapenzi ya Mungu. Ndio maana nataka nikwambie tuishi mdunia, lakini tusifanane dunia. Tuishi mdunia lakini tusifanane dunia. Sitagusia vyako, usiangalie chini, uniangalie tu. Haiko kusema njo kusikiliwa, bakusikia walisaka sikia, na tuna injili ya ataki. Hapana, tunaambia tu watu kweli juu ibaweke huru. Ukipenda dunia, mapenzi ya Mungu haitakuwa ndani yako. Na nikataka nikwambie huko dada mwenyewe unajua jikomplike, haujiamini. Sawa? Huko dada mwenyewe kuna jikomplike, haujiamini. Dada mwana jiamini hawezi jikomplike. Esteri alijiamini, alijisamini, hakujitia kuyeye hata kitu cha mpya, lakini alipata neema miongoni mwa bafie 75 benye walijikwatua. Yeye hakujitia yako kitu, lakini akapata tu neema. Ni kusema kama kila kenye tunapata hatukipate juu tuko na akili. Kwanza ukiangalia mandoa bafie be wanalungaka kuna waangalia, utakuta bakushinde kitu, lakini neema abakushinde buyana, lakini neema ya Mungu ndio inapanaka nini? Ndio inapanaka ndoa. Mungu atusaidie sana. Niko nasema tuishi mapenzi ya Mungu, tutafute kujazwa na Roho. Tunaishi mdunia lakini hatuko wa dunia. Na kitu kingine tusisahau, tuko wasafiri na tuko wapita njia. Kitabu ya Zaburi 90, ukisoma sura 9 mpaka 11 na 12 pale Biblia kunasema seme siku zetu ni 70 na mwenye anapata neema 80 kwa hii kizazi. Sawa? Tatulombe miaka, Mungu atatupatia miaka, lakini Mungu ametuasira miaka 70 na 80. Kinyume ya ile ni bonisi. Me ile bonisi aseme ni ya tabu na ni ya shida. Mungu atusaidie sana. Sema hivi, tuko mdunia lakini hatuko wenyeji wa dunia, tuko njo wasafiri tena wapita njia. Dunia iko kwetu. Kumbe inabidi tufanye mapenzi ya Mungu juu siku moja tutatoka Mudunia. Nikataka sema hivi, hata Yesu akawie, kifo hayo, kifo haikawie na haina huruma. Mungu atusaidie sana. Kama batate ba mama yetu walipata neema, banaingia mu miaka 90 na mamia moya kule, ile ni neema yabo enye sie ba leo, sie kizazi enye nenda timiza maandiko, sie kuifikia yako ni neema. Ndio maana tutafute nani? Tutafute Mungu atuvushe. Mungu atusaidie sana. Aseme tuko mudunia, lakini dunia haitatupenda. Kenye kitafanya dunia ituchukie, juu roho na mwili ni vitu viwili vyenye havipatane. Roho na mwili havipatane, sawa? Na ukikuwa wa roho, watu ya mwili watakuinukia, na wao ukitaka wakuone wa mutaa unafanana na dunia, kumbe unatoka mapenzi ya Mungu. Ndio maana watoto ya Roche, kanisa ya magharibi, tutafute kujazwa na Roho njoo tupone. Okay, soma ile Warumi 8:8-9. Warumi 8:8-9, soma haraka.
Kitabu cha Warumi 8:8 yake inasema hivi: fuatao mwili
8:9 yake. Biblia inasema bale wenye wanafuata mwili
hawawezi kumpendeza Mungu,
hamwezi kupendeza Mungu.
lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini kama roho, tukipatia Roho wa Mungu nafasi aikale ndani yetu,
ninyi hamufuati mwili,
nyie hamfuate mwili,
bali mwaifuata Roho.
lakini mnafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu hawa yoyote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
mwenye ana roho ya Kristo
huyo si wake. Amen.
hase ule haiko wake. Sasa mafaa gani miaka 20 mkanisa lakini hauko? Nipatie jibu, lakini hauko wa Mungu. Kumbi kukua wa Mungu ni kutafuta roho. Tunapatana, tusibakie watu ya communauté, lakini tukue watu ya Mungu. Ule mjumbe wa Jede alisema communauté hazitabeba watu fasi. Sawa, tusibakilie mie ni wa Sepaki, mie ni wa Selpa, mie njo kanisa mama mezome, ila itatubeba mbinguni. Akasema tusibakilie baroshe, kukuwa waroshe mbinguni ya twende. Kenye kitatufanya twende ni wakati tunaishi mapenzi ya Mungu waroshe. Sasa tutafute mapenzi ya Mungu wa madhabahu njo tuishi. Aseme benye abana roho biko ba Mungu. Na akasema kama kanisa za magharibi na viongozi wa magharibi banaogopa watu. Nikapenda ule mama mzee akagusia viongozi, akasema viongozi, kiongozi wa mama, ongoza mama, ongoza bamama. Akasema badada, baimbaji, viongozi wa baimbaji, tuongoze baimbaji batembee sawa na mapenzi ya Mungu. Akasema kila mwenye alikuwa alisikia. Mungu atusaidie sana. Tejo ulikuwaka ulisikia. Mungu atusaidie sana. Sasa mapenzi ya Mungu tutaijua aje? Mapenzi ya Mungu tutaijua wakati neno itatufungua. Piko wengine mpaka sasa ni maprisonnier, ni mafungwa. Tu kweli hayabaweka huru. Kweli kikuweka huru unakuwa huru kweli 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 kweli. Inafungulaka na inawekaka huru, na kweli haiko mwingine lakini ni Yesu. Ndio maana mimi nataka tuongozwe na Roho. Kanisa ya Magharibi tuongozwe na Roho. Yesu anasema anatuacha mdunia, lakini sie hatuko wa dunia. Tujue mapenzi ya Mungu mu maisha yetu ni nini, njoo tupone. Angelisema tutoke mdunia kama hatuko tena mdunia, lakini anatuacha mdunia me tusijue kama hatuko ba dunia. Tuko na mipaka mwa hii dunia, tuko na mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo Yesu anafika mbinguni anatoa raporo.
Anaambia Mungu alinipatiaka 11 na wa 12 alikuwa shetani, lakini ile 11 mimi naiacha kule na niko naiombea uzima, naiacha mdunia. Sikwambia ubatoshe mdunia, lakini ubalinde na nani? Na yule muovu. Ni kusema kama shetani ana huruma na wewe, lakini pamoja na Mungu tunayaweza yote. Sasa kanisa la jioni tujazwe na Roho. Roho akifika na tufungua, Roho akifika na tuacha huru, Roho akifika woga inafanya nini? Inaondoka. Roho akifika hofu inatoka. Na nikataka kukuambia Mkristo wa boga naye mbingu zinafungwa. Mbinguni hakuwezi ingia watu ya boga. Kama uko pale na boga, mbingu hauende. Mbingu haiko ya watu ya boga, haiko ya watu ya hofu, haiko ya watu ya mashaka. Juu Roho akifika, Roho akifika anapatiaka mtu amani. Na njoo Yesu anasema amani yenye mimi nawapatia ni tofauti na amani ya watu ya ulimwengu. Si ni vile? Na kama ni uongo, nchi yetu ndio temwe na wakubwa ya nchi yetu ndio watemwe. Dunia mzima biko wanazunguluka kutafuta nini? Lakini wanasabu kama amani na kuwaka kwa Mungu. Na ule mama akasema amani ya Wakongomani haitatoka Washington, me itatokea mukanisa. Ndio alisema bien, itatokea mukanisa. Ndio amani itatokea mukanisa, haitatokea kwenye tuko tunawazia. Akasema sie kanisa ndio tuombe. Na mimi napenda hii maombi ya siku 7 yenye baba anatuma hapa, anasema tutaombea nchi, Mungu atupatie amani. Naelewa kama amani ya Kongo itatokea mkanisa. Mungu atusaidie sana. Na ule mjumbe mwalitokea Masisi akakuyana ujumbe mbili, akasema tuambie watoto waheshimu bazazi. Kisha mwele magharibi mama umoya akakuya chongea mtoto wake, akakuya chongea mtoto tena pasteur. Mama anakuya chongea mtoto wake, mtoto wake ni pasteur, pasteur wetu. Ujumbe akaleta ujumbe mbili, batoto tuheshimie wazazi na ingine batumishi waombe. Mungu anasema maombi yetu ndio itakomesha vita. Tukafanya tena maombi ya siku moya, batumishi bazee na waimbaji, si mnakumbuka? Mungu atusaidie sana. Leo sasa ingine siku 7 inakuya, tuombe amani juu ya nchi. Mungu wetu ni mwaminifu. Maombi yako itafanya kazi. Maombi yako itafanya nchi yetu ipate amani. Maombi yako itafanya Mungu achunge jamaa yako. Mungu atusaidie sana. Tutafute kujazwa na Roho kanisa, tutafute kujazwa na Roho, tuishi neno la Mungu, tupatie Roho wa Mungu nafasi ya kwanza, tuache atawale na ongoze maisha yetu. Na Mungu akubariki na bariki neno lake. Amen.